Waje uwanjani. Wakati mdhamini kadhamini timu yako akakaa mbele ya kifua, lengo lake mashabiki wavae jezi ili udhamini uonekane. Kiongozi wa timu unahamasisha watu wasivae jezi, wavae mashati. Faida ya udhamini ni nini? Ni muda sahihi SportPesa kwenda kufungulia kesi ya Africans kwa kuhujumu uchumi. Na mimi nitasimama kama mwanasheria wa SportPesa kwenye hii kesi. Haiwezekani timu unahamasisha eti mashabiki wavae mashati waache kuvaa jezi, wakati makampuni yanatia hela katika jezi kwa ajili ya kusapoti timu yako na kufanya nini matangazo. Leo hii watu wote wanavaa mashati wanaacha kuvaa jezi. Sasa watu kama hawezi kuongelea, afu yoyote tena anatuma sisi masaa 24 eti tumwalike aje ahamasishe, wakati yeye mwenyewe hana uwezo wa kujaza uwanja wake. Hana rekodi ya kujaza uwanja. Rekodi yani hana hata tuzo ya mashabiki. Sisi Simba tuna rekodi, tumetangazwa na CAF, tumejaza uwanja. Sisi tuna tuzo ya mashabiki bora. Unapoongelea Simba unaongelea taifa, shehe wangu. Unapoongelea Simba unaongelea ukombozi wa taifa. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umetengenezwa kwa ajili ya Simba Sports Club, labda nyinyi hamjui. Labda nyinyi hamjui wadogo. Kama mjui na kupenda exclusive news. Uwanja wa Benjamin Mkapa William umetengenezwa kwa ajili ya Simba Sports Club, sio timu nyingine. 2013 Simba anamtoa Zamaleki. Mashabiki wa Simba tumeenda kujazana pale Benjamin Mkapa, tunaisubiri timu yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hiko Benjamin William Mkapa anarudi kwenye safari zake za kikazi, anaikuta Simba Sports mashabiki wamejaa. Mkapa alijua ni mashabiki wamemfuata yeye kumpokea. Anauliza mashabiki wamenifuata mimi hawa wananchi? Anasema hakuna, wamekuja kuipokea timu yao. Simba Sports Club imemtoa Zamalek, ikasema kama mashabiki wanaopenda mpira hivi nina haki ya kuachia zawadi. Ndio sababu ya kujenga uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea ukombozi wa mpira, revolution of football from Tanzania. Hiyo ndio Simba Sports Club. Na tunaenda kufanya mapinduzi tena kesho. Revolution of football. Kama tuliweza kufanya mapinduzi mwaka 2018 na kumtoa AS Vita katika mazingira magumu, kwa sababu ile mechi tukitoa sare tunatoka wote. Tukifungwa anatoka Simba. Dakika za mapema AS Vita anapata goli. Matokeo yake imetokea ni dakika 89 tunamtoa AS Vita. Kwa hiyo sisi kubadilisha matokeo ni kawaida yetu.
Mandala hapo hapo kwenye kubadilisha matokeo ni hii mmesema mnavuka. Asisomuhusu abaki nyumbani. Sio jana amezungumza isomuhusu abaki nyumbani. Kuna watu watakuja kuangalia burudani, kuangalia mnyama anavukaje.
Unajua sisi tuliongea juzi Mlimani City, kuna kauli niliongea watu walinielewa vibaya. Unajua Simba inapovuka sio kwa faida ya Simba tu, kwa faida ya maslahi ya nchi pia. Si ndio? Hata nyinyi kwa waandishi wa habari pia faida kwenu Simba inapovuka. Kwa hiyo ikitokea Mtanzania wowote anadiriki kuiblock Simba au kwa support Waarabu, sisi hatuwezi kumwacha shie.
Mama, wewe mwenyewe mwana clip yako ipo.
Sisi tumesoma, sisi tunasoma albadili.
Ulisema unanunua tiketi zote za Waarabu.
Yaani sisi hii mechi tumesoma albadili. Hatusome albadili kwa ajili ya kumzuru mtu, tunasoma albadili kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya watu wote wenye roho mbaya Simba isipite. Tumesoma albadili, mtu wowote anahusika kuiblock Simba isipite, albadili inamuhusu. Kisasi bin haki. Sisi hapa tumesoma albadili. Kwa hiyo hata wewe kama una nia mbaya Simba isipite, ukitaka Simba kuiblock, albadili na kuhusu. Futi 6 chini na kuhusu. Hatufichi na hatumtishi mtu. Futi 6 chini na kuhusu. Ukijaribu kuiblock Simba, kama huwezi kuisupport Simba, baki na maisha yako, baki na mashati yenu. Usije ukatia mkono katika hii mechi. Na hii salamu ipelekeni kwa waandishi ambao wanatumika. Sisi ni wapenzi wa kusikiliza radio, kuchambua michezo. Wanabagua mashabiki wa kusikiliza redio zao. Haiwezekani wewe mwandishi, haiwezekani wewe mtangazaji, muda wote unakuwa kama mchome kazi kuisema Simba Sports 2 Club, huoni Simba mazuri yake. Mwandishi ubaki kama mwandishi, mshabiki ubaki kama mshabiki, jua position yako. Usije ukajaribia brand yako hapa mjini. Hii mpira Tanzania umegawanyika pande mbili, Simba na Yanga. Kuna waandishi kibao tunajua Simba tunamjua Yanga, lakini anaposimama kwenye uandishi anabaki na cheo chake cha uandishi. Sio kila interview ya Simba mbovu, Simba ipiti, si nani mbovu, si nani nani. Kama unasema Yanga nzuri, si Pacome mzuri, mbona robo finali haipo? Huyo unasema eti Simba ikicheza kama Yanga inaenda robo nusu finali, mbona imeshindwa kwenda? Yaani wewe mwandishi umekaa shule umesoma, una elimu sijui umekaa wapi, unasema eti Yanga Simba tucheze kama Yanga ili tuvuke twende wapi? Nusu. Mbona hiyo Yanga wameshindwa kuvuka? Kama sisi tucheze kama hao. Kwa hiyo tuwaigie Yanga na sisi tusivuke. Waache kutufuatilia kwenye timu yetu. Huu msimu wa ubaya ubwela sebadi zibaki.
Hatumwachi mtu salama. Futi 6 inakuhusu. Yaani ukidiriki kuigusa Simba, futi 6 inakuhusu. Hatucheki na mtu ana Simba tumekasirika. Sikiliza. Mashabiki wa Simba wamegawanyika kila idara. Kuna mashehe, kuna wachungaji, kuna waganga, kuna wachawi, kila mtu ana play part yake. Sisi sekta yetu ya ubaya ubwela tunakuweka chini futi 6 ukidiriki kublock timu yetu. Simba Sports Club.
Mandala, msemaji, mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe ameomba mwaliko, mumwalike kama ambavyo mmemwalika Sheikh wa mkoa, mmemwalika Mtume Mwamposa. Mwenyekiti ameomba kualikwa.
Anunue tiketi. Yaani anunue tiketi kama shabiki haja azuiliwi. Sisi hatuna muda kwa kualika watu wa nini sisi. Anunue tiketi, sisi zinauzwa. Anunue tiketi aje. Sasa kaje kuangalia burudani, sasa kaje kujifunza, sasa kaje apate experience, sasa kaje kujua Simba anavukaje. Anunue tiketi aje, hatuwezi kumkataza. Ni jambo la heri, ni jambo zuri kwa sababu anataka aje ajifunze. Unajua Ally Kamwe ni kijana mwenye akili, watu wanashindwa kumuelewa. Hata Yanga ngoa anamtumia vizuri, Ally Kamwe angefika mbali. Ally Kamwe anaogopa kuambia uongozi wake twendeni Simba tukajifunze. Ndio maana anatumia mbinu ya kutoa masaa 24 alikwe. Kwa hiyo anatumia mlango wa chooni, lengo lake anataka aje kujifunza apate elimu. Kwa hiyo mtu huyo atakaje apate elimu, sio mtu wa kumzuia. Ikiwezekana hata Ahmed Ally wampe tiketi aje ajifunze, ili akaambia wenzake Simba amepita hapa ameenda hapa, si ndio? Hauwezi ukajiita leo na timu bora. Wachezaji bora kipindi hiki chote tunachoongea Afrika wote wanacheza michuano ya kafu. Nakwambia mchezaji wowote quality player acheze ligi kuu kipindi hiki. Ukimuona mchezaji wako anacheza ligi kuu kipindi hiki sio bora, tunasema poor player.
Fuadi kizungu hiki.
Player iko kitaalamu iko. Ukimkuta mchezaji anacheza ligi kuu kipindi hiki sio bora, ni poor player. Wachezaji quality player wote wapo klabu bingwa, wapo shirikisho kipindi hiki. Nenda Mamelodi. Kuna mchezaji wa Mamelodi anacheza ligi kuu kipindi hiki, wanaanza klabu bingwa. Nenda Piramidi, Mayele anaanza ligi kuu kipindi hiki, anaanza klabu bingwa. Ukiona timu yako inacheza ligi kuu, timu yako ni dhaifu. Ukiona wachezaji wako wanacheza ligi kuu kipindi hiki, poor player. Yaani ni marufuku kuwafananisha wachezaji matakataka wanaofananisha na wachezaji wa mpira kina Mpanzu. Mpanzu kocha wa Al Masry alimwangalia Mpanzu dakika 3, akamwita Fado akamwambia Fado, huyu Mpanzu ana uwezo kwenda England akacheza timu yote na akaanza. Mpanzu
Elia Mpanzu.
huyo Mpanzu ana uwezo kwenda Madrid na Mbappe akakaa bench. Huyo Mpanzu unamwongelea mchezaji mwenye high velocity expansion player.
Volcano.
Volcan analyzed and fraction force. Huyu anaitwa Mpanzu. Kwa hiyo unapomwongelea Mpanzu unataka kwanza dunia isimame ndio aongelewe Mpanzu. Kwa hiyo sisi Simba tuna uchungu na nchi yetu. Sisi tuna hasira na timu yetu, tuna uchungu. Ni marufuku kutia mkono kwenye mechi yetu hii. Ukitia mkono futi 6 inakuhusu, hatukuachi salama. Kipindi hiki anaanza klabu bingwa. Ukiona timu yako inacheza ligi kuu, timu yako ni dhaifu. Ukiona wachezaji wako wanacheza ligi kuu kipindi hiki, poor player. Yaani ni marufuku kuwafananisha wachezaji matakataka wanaofananisha na wachezaji wa mpira kina Mpanzu. Mpanzu kocha wa Al Masry alimwangalia Mpanzu dakika 3, akamwita Fado akamwambia Fado, huyu Mpanzu ana uwezo kwenda England akacheza timu yote na akaanza. Mpanzu
Elia Mpanzu.
huyo Mpanzu ana uwezo kwenda Madrid na Mbappe akakaa bench. Huyo Mpanzu unamwongelea mchezaji mwenye high velocity expansion player.
Volcano.
Volcan analyzed and fraction force. Huyu anaitwa Mpanzu. Kwa hiyo unapomwongelea Mpanzu unataka kwanza dunia isimame ndio aongelewe Mpanzu. Kwa hiyo sisi Simba tuna uchungu na nchi yetu. Sisi tuna hasira na timu yetu, tuna uchungu. Ni marufuku kutia mkono kwenye mechi yetu hii. Ukitia mkono futi 6 inakuhusu, hatukuachi salama.